Mingi, nilikuwa na huzuni mingi, lakini Mungu alikuja akafuta yote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninasikia furaha ninapoimba hiyo wimbo, nasikia niko na amani, na napoona pia kanisa vile tulivyo, nasema kweli ni Mungu. Bwana asifiwe, kwa sababu kama sio Mungu hatungekuwa vile tulivyo, lakini kwa ajili ya nguvu zake na uwezo wake ndio tulivyo vile tulivyo, ni mkono wake. Bwana asifiwe. Hata nami nataka nishukuru Mungu kwa asubuhi la leo, Mungu ameniwezesha. Nazidi kuona mkono wake pamoja na jamii yangu. Amekuwa Mungu wa rehema, amekuwa kimbilio. Acha niseme siku ya Jumapili hata sikuwa naweza kutoa hata sauti peke yake, lakini sasa hivi ninaambia Mungu ninayo sababu ya kumtukuza kwa sababu jina lake ni kubwa mbele na sikuwa na wengi. Aliniponya kwa njia ambayo hata mimi mwenyewe naambia Mungu kweli wewe upewe sifa. Bwana asifiwe. Jinsi nilivyokuwa labda hata ningepelekwa kwa oxygen, lakini Mungu aliniepusha. Bwana asifiwe. Mungu alinisaidia akanitetea. Kwa hiyo wiki mzima vile nimekuwa mdhaifu wa mwili, lakini Mungu amenisaidia siku ya leo, hata sauti yangu inaweza ikatamka. Nilikuwa najaribu hata kuongea siku ya Jumapili, hata kutamka peke yake inajikatakata maneno, kwa sababu nilikuwa nasikia kifua yangu imejaa. Lakini leo ninaambia Mungu utukufu mwingie. Bwana asifiwe. Kwa hiyo najua hata wewe ambao umeingia katika hili lango, vile ulivyo hautatoka vile ulivyokuja. Bwana asifiwe. Mungu lazima atatenda maajabu kama vile sister amesema. Alipoingia hapa akapata praise ikiendelea, alisikia amebarikiwa. Huwa anapenda sana kusema kuna mtu anapoingia wimbo inaweza ikakubadilisha. Bwana asifiwe. Wimbo inabariki, wimbo inaponya, na pia kuna mtu anaingia mahali hapa na mahubiri inambadilisha. Bwana asifiwe. Kwa sababu kila mtu kuna kitengo Mungu amemwekea. Bwana asifiwe. Kila mtu neema ambayo Mungu amempatia hakuna anayejua. Bwana asifiwe. Kila mtu amewekwa na neema yake. Kwa hivyo Mungu awabariki sana kwa wageni ambao wameweza kuingia siku ya leo. Mjisikie mko huru, mjisikie mko katika nyumba ya Bwana na nyumba ambaye kuna amani. Bwana asifiwe. Kuna ushindi, kwa sababu hakuna mahali pengine utapata amani kama si kwa Yesu. Bwana asifiwe. Hakuna mahali pengine utapata upendo ya dhati kama si kwa Yesu. Nitakudanganya leo nakupenda, lakini yangu labda itakuwa ya unafiki, lakini ya Mungu ni original. Bwana asifiwe. Kwa hivyo karibuni sana wageni, karibuni wenyeji. Mungu azidi kuwabariki na watende mema. Tung'ang'ane katika hii safari ya mbinguni, sio rahisi, lakini katika imani tutashinda. Bwana asifiwe. Kwa wageni, naitwa Jane Chimale. Chimale ni mume wangu, mchungaji mahali hapa. Nashukuru Mungu ametupatia madhabahu haya, tunamtukuza Mungu mahali hapa tukiwa pamoja na wale Mungu ametupatia. Mungu awatie nguvu na wawezeshe. Karibu.
Na watoto watatu, tuko pamoja na nyinyi. Nilipromise huyu brother nitakuja, lakini namba ikanipotea, sina namba ya mchungaji. Nikajiuliza sasa, si mimi ni mwongo? Lakini nikaingia kwa mtandao nikasema, wacha nitafute mwenye nitapata online, huyo ndo nitaomba namba. Bwana asifiwe. Nikapata mchungaji na akanielekeza, japokuwa mwenye tulikuwa tunakuja na yeye amekuwa na kisirani kidogo, sorry, but Jumapili.
Kila mtu ni muhimu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama nilikuwa nimekushika ama umenishika, umeshika mwingine, mwachilie tu, mwachilie. Kuna siku utatamani kumuona, utamuona. Kuna siku utatamani kusikia sauti yake, utasikia sauti yake. Hapo mtakaposema nilikuwa nimebeba mtu fulani, na unatamani umwachilie ama kuachilie, muda itakuwa imevaa nini? Isha. So maombi yenu ilifika na Mungu amejibu. So mchungaji, asante sana kwa kunifuatilia, maana huwa unanifuatilia kila mara. Tusipoongea siku mbili, siku ya tatu unanifuatilia. Nilirudi nikakaa hospitali mwezi mmoja na huko wote, ukikaa mwezi mmoja ni kama mwaka 40. Kanisa, Bwana asifiwe. Lakini niambia Mungu nitashinda hiyo yote, nitashinda. Na ukweli Naelekea kufika tamati. Si kwa uwezo wangu bali kwa uwezo nani? Uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tushirikiane kwa hiyo umoja na tuzidi kupendana. Na bado ninarudia, kama kuna mtu nilikosea tafadhali nisamehe. Na kama kuna mtu nilikosea mimi
Amenilipia gharama kila wakati. Bwana asifiwe. Amekuwa mwaminifu na kila wakati. Bwana asifiwe. Nikisimama hapa last Sunday nikisema
Simoni, Simoni, hatima yako utakuwa mkubwa wa watu. Simoni, Yesu alimwita Simoni, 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 hatima.
We are his children, we give demand, we are taught. We are united, his brother is king. He helped the righteous, delivered from sin. We are entrusted to choose and to reign. For Christ also suffered once for sin, the righteous for the unrighteous, that he might bring us to God, being put to death in the flesh, but made alive in the spirit. Asanteni.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Galatians 5:22-23. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, faithfulness, goodness, and humility and self-control. Against that there is no law.
Na kwa ajili ya wageni, sisi huwa tunakaribisha wageni. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunamtukuza Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna sheria zingine. Kama unamwabudu Mungu unakaribishwa hapa, lakini kama unaabudu miungu hatukutaki hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunamwabudu Mungu aliye hai. Karibuni, karibuni tena. Bwana Yesu asifiwe. Maana nyumba yenye inapata wageni inabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mkikaa hapo kuanzia Januari mpaka Disemba bila wageni, ama kwako ukikaa bila mgeni hata mmoja kuanzia tarehe 1 mpaka mwisho wa mwezi ama Januari mpaka Disemba, lazima utajiuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe. Sisi huwa tunafurahia maana hivi ni karibu Jumapili hapo ikipita moja ya pili tunapata wageni. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na sababu kubwa ya kumwambia Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nadhani ni wakati wa matangazo.
Mbele zako tukinyenyekea miguuni pako Bwana. Baba Mungu wangu, watu wako Bwana Mtakatifu wamejipepeta mfukoni mwao Baba, wakapata kile Mungu watakutolea siku ya leo Jehova, kama vile neno lako limesema, tusikuje katika nyumba yako mikono mitupu. Tazama watoto wako Bwana majeshi wamegusa mali zao, ili Bwana wakakutolea siku ya leo, wajitoe kama dhabihu Jehova Mfalme. Wamekutolea dhabihu mbele zako Mfalme, tunaomba Mungu kawabariki Jehova, ubariki maisha yao Jehova, ubariki hata na mashamba yao Jehova. Baba, kupitia hii dhabihu Bwana, tunaomba hata uponyaji kwa wale walio wagonjwa. Baba, tunaomba Bwana hata na kazi kwa wale ambao wanaomba kazi. Baba, ninasema Mungu siwapite siku ya leo Jehova. Naomba Bwana unyoshe mkono wako mahali hapa Jehova, tukinyenyekea chini ya miguu yako mfalme wa majeshi, chini ya mchungaji Edward Bwana majeshi Yesu Kristo, ninainua madhabahu haya mbele zako Mfalme, ukaweze Bwana kunena kwa ajili ya hii sadaka Jehova, ukaweze kunena kwa ajili ya watu wako Jehova. Baba Mungu wangu, kuna yule ametoa kwa njia ya siri Bwana akikuomba Bwana majeshi, jibu na maombi yake Jehova. Kuna yule amelia usiku na mchana Bwana akisema Mungu kila atakutolea Bwana umkumbuke Yesu. Baba, ninajua kwamba utawakumbuka, utawaacha bali Bwana utanena na maisha yao Jehova. Nikikuja na nikikatana na kila muovu shetani ambaye atakuja kwa siri ili kuwanyanyasa, ambaye atakuja kwa siri ili kuwatesa, ambaye atakuja kwa siri kwa njia ya magonjwa, ninakatana nazo katika jina la Yesu. Ninaharibu kila minyororo zote, ninakatakata ila uwezo katika jina la Yesu Kristo. Kupitia sadaka Bwana naiteketeza mbele zako Jehova, katika madhabahu Bwana uteketeze kwa damu yako Yesu. Ninaitisha damu ya Roho Mtakatifu ya tawale, ninaitisha damu ya Yesu kafunike Jehova. Yesu, kumbuka watu wako Jehova, ukawatetee, ukawapiganie Jehova, uwalinde, watakase katika jina la Yesu. Baba, nasema ni asante, ni katika jina la Yesu nimeomba.
Amen. Bwana asifiwe. Wacha nilete mchungaji na kipindi kimebaki hapa mbele cha Keti chini dakika kabla tujapata praise ili tuweze kusikia neno la Mungu. Nataka nitoe shukrani zangu kwa sababu ya kila mmoja ambaye Mungu amempatia neema ya kukua hapa. Haleluya. Nisaidie kumpigia Yesu makofi mazuri. Amen. Aha, nashukuru Mungu kwa sababu ya wingi wa rehema zake. Amekuwa Mungu mwaminifu sana katika maisha yangu. Nina kila sababu ya kumshukuru yeye. Nataka nitangulize kusema asante kwa sababu ya wageni wetu. Msichana wetu ametoka Naivasha. Mungu akubariki sana kwa sababu ameongea maneno ya uhai. Amen. Soma kichukua ingine tafuta kurudi nayo vizuri. Na soloist. Mungu akubariki kwa sababu anaongea maneno ya ujasiri. Msichana, yes, lakini anaambia wengine kwamba kuna Mungu. Ikifika ni business ya Mungu, wachana vitu vingine zote, shughulikia Mungu. Asante kwa sababu ya sister Eliza, tumetafutana naye karibu 2 weeks. Ananipigia ananiambia, baba, nakuja, nakuja. Last time nilikuwa kuja akachelewa, juzi akaniambia baba, lazima nitakuja. Asante, karibu sana, Mungu akubariki. Tunaomba kwamba Mungu asikose kukutenda mema. Kila ambacho umekuja kutafuta, tunaamini ya kwamba Mungu atakutendea. Haleluya. Na pia nashukuru kwa sababu ya mtumishi Bwana amepitia kipindi kigumu kizito, lakini nashukuru Mungu, nifikiri atakuja leo na kinyasa. Aliniambia baada ya kesho Sunday kama Mungu atanionyesha sitakuwa nimerudi, kwa sababu alikuwa na nafasi ya kurudi. Akaniambia nitakuja kwa ibada. Na mimi nilitamani ama nilikuwa nimefikiria kwa matazamio yangu siri atakuja kwa church na kinyasa, kwa sababu condition yenye amekuwa longi ingeweza kuingia kwa Mungu. Labda kwa wageni hawaelewi, lakini amekuwa amepasuliwa mguu wake, huyo mwenye unaona anatembea, mwenye unaona akitembea hapa hangeweza kufanya vile. Na wakati anashuhudia kusema kwamba ingewezekana kabisa, yeye alikuwa anajua, asante kabisa, ingewezekana kabisa alikuwa anajua hatatembea. Mimi nilishuhudia wakati alikuwa anataka kutoka nyumbani akienda hospitali, nilipewa hata na maono usiku huo, wakati ambapo tulikuwa tunaomba for the first time, hata kama hajajua iko serious kiwango hicho, nikamwambia huu mguu ni zaidi ya vile ambavyo unafikiria, huu mguu ni zaidi ya vile ambavyo wewe unaona, kwa sababu kile ambacho naonyeshwa, nilionyeshwa kisu by the way, na kwa bahati mbaya ama bahati nzuri, hiyo kisu ilipita kwa mguu wake, lakini haikumdhuru. Alifanyiwa upasuaji na akawa sawa. Kwa hivyo mimi nilikuwa najua kwamba huo mguu ulikuwa ulete shida zaidi ya vile ambavyo nafikiria.
Simama hapa anasema anaomba msamaha. Watu msifikirie kwamba ni mchezo. Anajua mahali penye Mungu amemfikisha, na usingoje ufikishwe mahali kama pale ili uombe msamaha. Wacha kiburi. Kama kuna watu ambao umekosana wao, ombe msamaha wakati bado uko na pesa. Ombe msamaha wakati bado uko na afya. Ombe msamaha wakati ambapo bado unamuona uko na yeye. Kuna kipindi labda hautamuona yeye, Mungu amempatia neema, ameenda amekuja akasema naomba msamaha, mnisamehe na mimi nawasamehe. Labda wewe hutapata nafasi yenye amepata. Kwa hivyo anajifundisha kwa yale ambayo ameyapitia, kupitia changamoto, kutuambia jamani, tusiwe na wakati wa kubeba watu, tujitakase kwa sababu Yesu yuaja. Amen. Haleluya. Kwa hivyo nafasi hii nataka nimshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ya vita ambavyo amempigania. Wewe miezi miwili nilikuwa kwake wakati alikuja na mtu mmoja ambaye tulikuwa tunaenda na yeye, nisimtaje, nikasikia akisema wewe na jela ni vitu mbili hazina tofauti. Sikiliza, nikashindwa kwa nini huyu amesema hivi, lakini pia leo kuchukua hiyo picha nikaona ni kweli. Ukiwa wewe huwezi enda nje, ukiwa wewe huwezi tembea nyumbani, ukiwa wewe huwezi fanya kile unataka, ukiwa wewe hautakula kile unataka. Sasa na jela. Jela ukiwa pale hautaenda kile unataka, hautakula kile unataka, hautafanya kile unataka. Tofauti ni kule kuna pingu, unangoja kotini. Hapa pia kuna pingu ya shetani. It is either ufunguliwe uwe huru ama ufe. Kwa hivyo hazina tofauti. Yale maneno yalinisumbua sana, hata nilipotoka kwa nikafika nyumbani nikakumbuka huyu mwana ameongea maneno haya kwa nini? Ikapatikana ama nikapata kwamba kuna ufunuo ambao mimi nimeupata. Amen. Chunga usiende jela. Kama ungeenda jela yoyote, aidha ni wewe ama ni jela ya asili, Mungu akupatie neema, umwambie asante wakati bado uko na nguvu. Haleluya. Nataka niseme pia shukrani zangu kwa sababu ya cameraman. Karibu sana, tumefurahi kukuona ukiwa na mwenzako huyu jamaa jina ya kiusanii kubwa na Yesu Sabatana. Sabatana ama sijui namna gani. Sisi tunajua kama wakiwa na mwenzake, karibuni sana kwa ibada. Tumeshukuru kwa sababu ya kutuchukulia bidii, angalau hata miaka 20 zikipita tunaweza tukakumbuka kuna kitu Mungu alisema. Na nashukuru kwa sababu mbona amechukulia ile maneno amechukua itabaki kwa mtandao. So hata ukisahau tena ukuta Sabatana ama upatana ndugu yetu hapa atakutolea hiyo video, alafu utakumbuka kuna kitu ulisema. Wakati Magia anasema last week nilikuwa naomba mama atolewe kwa muda, nilikuwa naomba mama asipitie kisu mara tena, nilikuwa naomba uchumi upungue. Wiki hii Mungu amefanya, amemtendea. Kwa hivyo wakati ambapo mambo kama haya yanatokea, yanatutia moyo. Nasikia venye Mr. Wana amesema kama kuna mtu kisirani alikuwa anakuja jela, kama kuna mtu alikuwa kisirani ni mke wake. Alikuwa anaenda kwa church anaulizwa, sasa hivi umetoka kanisa lini kule kanisa? Lakini hata leo huyu mtu alikuwa anasema ni unachukua nimeenda naye. Tulikuwa naye jana. Amepitia kipindi kigumu, tulinyeshewa. Nilihubiri wana hawa nikiwa nakaa katikati ya mvua. Mpaka mzee mmoja akanionea huruma akaniletea umbrella. Nikakaa ndani ya umbrella kidogo kipungua tunatoa. Mungu alidhihirisha. Na baada ya kutoka hapa bado tunarudi crusade. Japo tutaenda wachache sana, tutaenda kama vile ambavyo tulienda praise. Naomba Mungu awabariki sana. Ibada ambayo praise walitoa pale ilileta utukufu kwa Mungu. Ilidhihirisha kwamba Mungu ako pamoja na sisi. Hata kama hawakupata nafasi kubwa, hawa wachache ambao walirepresent ilionyesha kwamba wana Mungu ndani yao. Kwa hivyo nitapenda kuwatia moyo, muendelee kukutana kuhusu ibada za praise, endeleeni kuabudu pamoja. Hii itathibitika, moyo wake utaamini. Niko na imani ya kwamba muda usio mrefu kwa kazi ambayo ameifanya kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Tulipopungukiwa, maandiko inasema endeni msituni mkalete miti mjengee, na wakati ambapo mtanijengea nyumba zenu zitang'ara, wakati ambapo mtanijengea kwenye mtafanikiwa. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu nataka ninene baraka kwa sababu ya huyu mama. Amefanya kazi kwa mikono yake, aliamka asubuhi akanyeshewa na mvua. Kuna wakati alichoka akakosa hata na chakula ya kukula kwa ajili ya kazi ya mikono. Kuna kipindi aligonjeka, lakini akaenda kazini akiwa mgonjwa. Haya yote amepitia Bwana wa majeshi, akafika mahali akapata mshahara, akapata pesa kutokana na kazi ngumu aliyoifanya kwa mikono yake. Akachukua sehemu hii akanunua viti vikumi hivi, kimoja chake amekishika.
Hizi tuko na
Huyu sasa ndio system ya.
Ero kaa ndani yangu, nikiwa nawe niko salama. Ero kaa nami, pamoja nawe nitashinda.
Nikiwa nawe niko salama.
Ero kaa ndani yangu, nikiwa nawe niko salama. Ero kaa ndani, pamoja nawe nitashinda.
Nikiwa nawe niko salama.
Oh, nitashinda. Oh, nitashinda. Oh, nitashinda.
Pamoja nawe nitashinda.
Oh, nitashinda. Oh, nitashinda. Oh, nitashinda.
Pamoja nawe nitashinda.
Oh, niko salama. Oh, niko salama. Oh, niko salama.
Pamoja nawe niko salama.
Oh, nina nguvu. Oh, nina nguvu. Oh, nina nguvu.
Pamoja nawe nina nguvu. Kama ardhi isiyo na maji inapasuka, ndivyo Roho nakuhitaji, uyafanye makao kwangu, moyo wangu wakutamani, nafsi yangu yaona kiu. Roho, kaa ndani, bila wewe siko salama.
Ero, kaa ndani yangu, nikiwa nawe niko salama. Ero, kaa ndani, pamoja nawe nitashinda.
Kama ardhi isiyo na maji inapasuka, ndivyo Roho nakuhitaji, uyafanye makao kwangu, moyo wangu wakutamani, nafsi yangu yaona kiu. Roho, kaa ndani, bila wewe siko salama.
Ero, kaa ndani yangu, nikiwa nawe niko salama. Ero, kaa ndani, pamoja nawe nitashinda.
Nitashinda,
Nitashinda, nitashinda,
nitashinda, nitashinda.
nitashinda, pamoja nawe nitashinda.
Niko salama, niko salama, niko salama.
Niko salama, niko salama, niko salama, pamoja nawe niko salama.
Nina nguvu,
Nina nguvu, nina nguvu, nina nguvu, pamoja nawe nina nguvu.
nina nguvu, nina nguvu.
Ero, kaa ndani yangu, nikiwa nawe niko salama. Ero, kaa ndani, pamoja nawe nitashinda.
Nikiwa nawe niko salama.
Ero, kaa ndani yangu, nikiwa nawe niko salama. Ero, kaa ndani, pamoja nawe nitashinda.
Nikiwa
Kuhusu t-shirt. Wanasema ya kwamba wakati unakuja kwa mambo ya Mungu, vile ambavyo unafanya yale mambo kule ndivyo ambavyo unapaswa kufanya. Kwa sababu katika madhabahu wakati mwingine you also need to observe professionalism. Na mimi pia leo niwaombe mniwie radhi, mbona vile leo nimekuja. Lakini wakati wote unamuona mtu anafanya kitu ambacho hajazoea kufanya, kuna sababu, si ndio? So ninaomba Mungu akupatie neema, usiangalie huyu jamaa wa t-shirt na sandals na jeans. Lakini by the way, mimi hupenda kuvaa hivi sana. This is my way of dressing. But kwa sababu ya professionalism utanipata nimefunga tie from Monday to Friday. Kuna wakati ndugu yangu, mimi hupenda kumuita bro, lakini mtumishi wa Mungu. Kuna wakati alikuwa ananiambia, wewe mara nyingi sana nakuona tu na jeans na t-shirt. Nikamwambia kwa sababu from Monday to Friday, from Monday to Friday kila wakati utanipata na tie. Sasa hata weekend ndio naombaga tu Mungu ifike, at least shingo ibreathe kidogo. Ndio maana kwa hivyo leo pia mtaniwia radhi kwa sababu hiyo. Nataka kunena kwa muda mfupi sana. Kwa muda mfupi sana. Nitatumia dakika chache sana kwa sababu ninaona muda wetu umesonga. Neno la Mungu tutaenda kulipata katika kitabu cha Zaburi, Psalms chapter 24. Psalms chapter 24. Mhubiri au mnenaji wa kwanza alinena kuhusu imani. Na bila imani, Biblia inasema katika Waebrania ya kwamba hawezi kumfurahisha Mungu. Mungu akubariki sana mtumishi wa kwanza. Watu wamezungumza hapa maneno ambayo ni ya kutia moyo. Tumekuwa na mtumishi Bon, amezungumza vile ambavyo Mungu amemtoa kwenye gereza la magonjwa pale hospitalini na akaweza kumleta hapa leo. Sisi ni washuhuda, tulikuwa tunasikia tu, lakini leo kwa macho yetu tumeona. Hivyo ndivyo Ayubu siku moja alisema ya kwamba nimekuwa nikikusikia tu, lakini leo nimekuona. Kwa hivyo Mungu wetu ambaye tunamwabudu leo ni Mungu ambaye ana uwezo mkubwa sana. I've been challenged by our mom here. Na kweli hizo baraka ambazo Mungu amezinena kupitia kwa mtumishi wake, wacha zikakuandama katika jina la Yesu. Mwingine akasema ya kwamba it is not that we were too lazy or we were too idle today for us to come to church. In fact, most of us were too busy. Lakini umeamua ya kwamba today you are going to sacrifice na ufike katika nyumba ya Mungu ili uweze kusikia kutoka kwake na pia uweze kumwabudu. So today you are not here by accident. It is not a coincidence.
Oh yes.
Praise the Lord.
Amen.
Rafiki zangu, ndugu zangu kutoka Solai, huo ni upendo ambao mmetuonyesha leo. Ninaomba kwamba Mungu awabariki. You see, the first time I stepped into that church, nyinyi wengi wenu were just toddlers, mlikuwa wadogo sana. I went there, tulikuwa tunatumia one bench inatoka mwisho wa church hadi mwisho wa church. And we used to clap. Tunampigia Mungu makofi, tunaruka, tunaimba. Today, church imejengwa ni kubwa, tiles from the beginning to the glory to Jesus. Sasa hivi mnaweza imba kama professionals.
Amen.
It is because God promised, and because he's not a man, he will ensure that he accomplished what he promised.
Amen.
Bwana endelee kuwapatia hiyo neema. Today hapa nimezungumza sio mara moja au mbili, ya kwamba we are an international church. We are going to greater heights.
Do not see your situation at the moment. Have faith. Vile ambavyo mtumishi wa Mungu alisema, have faith in God.
Yes.
Ukimwamini Mungu mambo yote yanawezekana.
Amen.
Leo tuko kwa shule, tumepewa nafasi hapa. Siku hiyo, my brother, tulikuwa kwa shosho mwingine pale juu endao kule karoom kadogo hivi, hakakuwa kitu.
Yes.
Same to here, si ndio?
Yeah.
Hapa sasa ni kubwa, hapa tuko na hewa ya kubreathe, by the way.
Amen.
And then hebu jipigieni makofi kwa. Yaani unajua wakati nimekaa Sundays kadhaa sijafika kanisani, lakini niliacha desk zingine zikikaa pale zilikuwa zinakaa vibaya, ni vile sasa hatungesema kwa sababu hatukuwa na zingine, si ndio? Lakini today just look at the church. Look at the way
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Glory to Jesus. Glory to Jesus. Kijana alikuwa anafikiria utakuwa unaguzaguza. Huyu kijana huyu. Tukianza huduma huko alikuwa, and there is a friend of mine here. Sijui ako wapi. Huyu kijana mmoja, Eric, huyu kijana mdogo mwenyewe anaguzaguza keyboard hapo hapo.
Amen.
Ebi. Anajiita Ebi. Huyu kijana nilikuwa namuona kama Ebi huyu. Right now you can see what he's doing.
Yeah.
He's playing this thing professionally. It is all by the glory of God.
Hallelujah.
Eli pia is coming, eh? Hiyo kwetu sisi we are just mentoring.
Yes. Hey.
Mmesikia kitu taja tu, si ndio? Wanasema huyu alikuwa huyu, si ndio?
Hey. Hey.
Just giving the foundations hapo, pengine jamaa jitu.
Ajitume.
Unaona amejituma vizuri.
Yeah.
Na you're doing a good job.
Amen.
Tunakuabudu Yesu, tunakuabudu wewe, hakuna mwingine. Tunakuabudu wewe, tunakuabudu Yesu, tunakuabudu wewe, hakuna mwingine. Tunakuabudu wewe. Bwana asifiwe. Nilikuwa nataka nikipreach akuwa amepata key yangu, sasa amepata, sasa atakuwa anacheza tu vitu zake hapo polepole, tukiendelea kuhubiri. Ndio nimesema I'm taking the shortest time possible. Naona hapa kuna mtu ananiangalia na nini na huruma. Sichukui time mengi. Sawa. Psalms, Zaburi chapter 24 verses 8. This is what the Bible says. Ni nani huyu? Wacha tuanzie mstari wa 7. Biblia inasema, inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi milango ya kale, ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Mstari wa 8, ni nani huyu mfalme wa utukufu? Ni Bwana aliye na nguvu na uweza. Ni Bwana aliye hodari katika vita. Nataka tu tusome mistari miwili. My title today or the topic of the message is malango. In English, kama unapenda Kiingereza unataka kutumia school fees ya mzazi vizuri, andika gates. The gates ama malango. You see, wakati tuliingia pale tulitumia a gate. Hapa wameweka fence. My brother ametuambia kwamba alipokuwa hospitalini and pastor pia akaongezea kitu, akasema ukiwa pale hospitalini ni kama uko gerezani. I want you now to think of the prison's environment. Angalia hii environment ya gerezani. Hata kama hujawahi fika, huwa mna watch nini episodes kwa TV na mnaona vile magereza huwa. Gereza ni mahali ambapo pamewekewa ulinzi mkali sana. Pamewekwa that perimeter wall, imewekwa vizuri sana, imezunguka. Huu ukuta hakuna vile unaweza panda. Alafu pale langoni wameweka gate, a very strong gate. Think of that environment. Wakati tunaongea kuhusu malango, hebu fikiria kuhusu hii. Uko mahali ambapo pamezingirwa kabisa na ukuta mrefu sana, na huko juu hata wameweka ile electric fence.
Alafu wameweka gate ambayo ni very strong, hauwezi kupita. Wakati wanazungumza kuhusu malango ya kale, tunaongea kuhusu such an environment. Mimi ni mwalimu, wakati mwingine huwa napewa social studies nafunza. Wale ambao tulikuwa shuleni, wakati tulikuwa tunasoma kuhusu tribes ama tulikuwa tunasoma kuhusu Nilotes, language groups. Sisi wote hapa tumetoka katika makabila mbalimbali. Wakati tunaongea kuhusu Nilotes, Nilotes tunaambia kwamba walitoka Sudan, Southern Sudan, wakiingia Kenya. Na walikuwa ni watu ambao walikuwa wanapenda kufuga, they were pastoralists. Nimesema nitaenda kwa haraka sana, usiache chochote kikupite. Walikuwa pastoralists, walikuwa wanafuga wanyama. Ukiangalia the Bantus walikuwa ni watu ambao walikuwa wanafanya ukulima, wanapanda mimea tofauti tofauti. Ukiangalia, na walikuwa wametoka huko Congo Forest. Ukiangalia watu kama tuseme kwa mfano the Nilotes pia wamegawanywa mara kadhaa kama mara mbili ama tatu hivi. Na wale ambao tunaita River Lake Nilotes ambao ni the Luos, hao walikuwa wanafanya kazi ya uvuvi. Sikiza, tumetoka kwenye malango tofauti tofauti. In Psalms chapter 51, David wakati alikuwa anatubu kwa sababu ya makosa ambayo alikuwa ameyafanya, this is what he said: chunguza sana ule mwamba ambao ulichongwa kutoka kwao. Wewe, hebu angalia wewe ni kabila gani? If you are a Luhya, then umetoka kwa Bantus. Bantus ni wakulima. Sasa sikiza, hawa watu kuna vile vikwazo ambavyo wamewekewa. Hawa jamaa ni wakulima. Wewe you are from that community of the Luhyas, lakini wewe unasikia hutaki kufanya kazi ya ukulima, unataka kufanya something else, lakini unajaribu kutoka nje, unapata parameter. This is what you're supposed to do. You're not supposed to go outside this place. Ndio maana unaona unajaribu kufanya biashara bwana, unaweka capital, unafanya mambo makubwa kabisa. Sasa unaenda unachukua duka pale Town Center CBD, but it ends in tears, inaishia tu kwa majonzi. Kwa nini? Umewekewa malango, kuna lango limewekwa halijafunguliwa, na ni lazima ujue jinsi ya kutoka kwenye hilo lango uende outside. Yes. You are a Nilot. Nilot unajua sasa tuseme kwa mfano wale Highland Nilotes, the Kalenjins. Hawa wanapenda sana kufuga wanyama, wanaweka maziwa, unaona, wanauza. Wewe you are from that community but hutaki kufanya hiyo kazi. You want to do something else. Unataka kuwa something tofauti na hiyo maneno ya ukulima. Hauwezi, unashindwa kwa sababu kuna malango ya kale yamekuzunguka. You cannot get out. You are alone. The only thing unafanya uone inashika ni kuvua tu samaki. Unavua samaki unauza shilingi 2 3, hand to mouth, si ndio? Imeisha. Ukijaribu kufanya something else inashindikana kwa sababu kuna malango yamekuzunguka. We have our clans. Sisi tuko na ukoo, tumetoka kwenye koo tofauti tofauti. Like kama yetu tunajua tunaitwa the sijui from we are from the Tiriki community, eh? In Luhya. Luhya unajua kuna subtribes nyingi. So tuko kwa Tiriki community, community ambayo inaitwa the Vambo. Vambo. Sasa hiyo ni clan yetu. Kuna vile vitu ambavyo wale wazee walikuwa wanafanya to get their income as an economic activity. Sasa wewe, mimi kama Timothy nataka kujitoa nikuwe mwalimu, inakuwa ni ngumu sana, unapatana na vita vikali kabla wewe uende ukue hiyo utoboe kukuwa mwalimu, kwa sababu kuna I believe now you're understanding me, you're getting me.
Amen.
I'm going to be very brief. Kila mtu hapa kuna jamii ambayo umetoka. Angalia mama yako, angalia baba yako, angalia wazazi wako, angalia ndugu zako. What are they doing? Are they successful?
Wanafaidika. Kuna watu hata masomo ni shida. Nadhani kuna mtu alitoa kwa ushuhuda wa mtoto wake. Kuna mtu unapata kwa familia yenu hakuna mtu ashaifika form 4. Hakuna mtu guka hakusoma, babu huyo sasa ndio babu guka hakusoma, shosho hakusoma, mam hakusoma, ndugu zako maanko wote hakuna mwenye amesoma. How do you expect your child to be number one in school?
Ni vigumu.
Kwa sababu kuna malango. So you need to do something. There is something that needs to be done. Kuna kitu kinahitajika wewe ukifanya ndio utoke pale. Baba yako anauza makaa, guka yako alikuwa anauza makaa. Wewe unataka kuachana na hiyo kazi ya kuuza makaa, unataka kuwa engineer. It need to be a walk in the park.
Oh yes.
You need to know secrets behind that. Utatokaje kwa kuuza makaa ukuwe engineer? It is not going to be easy. If you want to succeed in life, first of all, angalia yale malango ya kale.
Yes.
Ulitoka wapi? Then work on that. Unajua tunaongea from experience. I know watu wengi hapa sana mmejaribu mambo mengi. Unajaribu kuajiriwa, mikosi throughout. Unafutwa kazi, hamuelewani na nyampara, anakufuta hata hujafanya kitu, amesikia anakuambia tu wewe unaona anasikianga tu.
Malango.
Unaona? Because wewe hakuna mtu mwenye aliajiriwa. Baba yako alikuwa tu soja. Soja miaka yote hiyo ndio hata mmekuwa mkilishwa na kwa mko wadogo. Mama anakuwa soja ile za geti huko chini, baba anakuwa soja ile geti huko juu. Na then you expect hatutatoka kukuwa doctor.
Ni ngumu.
Hivi hivi lazima malango yainuliwe.
Si rahisi. Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Leo hii kila mtu anapitia challenge in life.
Yes.
Wewe mwenyewe unajua kwenu vile kuko. You know what you're going through. You know what your parents are going through. You know what your family is going through. You know the challenges you are going through. If you want to overcome those challenges, then you need to ask the Lord Almighty to come in. Coming in your life. You are welcoming the Holy Spirit to come into your life. When the Holy Spirit comes into your life, the gate gets lifted up.
Amen.
Yaani sio ati yeye anakuja anashika gate hivi anaanza kufungua. Wakati unamkaribisha Kristo Yesu katika maisha yako, hayo malango yanainuka yenyewe.
Hallelujah. Yes, in the name of Jesus.
Praise the Lord.
Amina.
Malango yakiona tu Kristo ndio yule anafika, yanainuka.
Amen.
Yakiinuka wewe unatoka. So hautafungiwa tena.
Tena.
The secret is Jesus Christ. The secret is
Jesus Christ.
Usidanganywe na waganga, usidanganywe na wachawi. Wanapatiana tu suluhisho ya muda mfupi, hata saa zingine ni ya uongo. Ukitaka a permanent solution, mgeukie Kristo Yesu.
Amen.
Yule ambao walisema ni nyoka wa shaba, ambaye ukimgeukia magonjwa yako yanatoweka.
Yahweh. Amen.
Angalia huo ugonjwa ambao umekuwa ukikusumbua sana, alafu jaribu kuangalia familia yenu iko aje. Kama huo ugonjwa umekuwa ukisumbua watu kadhaa kwa familia, jua hayo ni malango.
Malango.
And the solution is Jesus Christ.
Hallelujah.
Just welcome Jesus. You see, unajua tunafikiriaga ati kuita Yesu sijui tunahitaji kujikatakata kufanya nini, hizo ni sarakasi.
Oh yeah. Yes.
Just have faith. Tuliambiwa in the morning, just have believe in Jesus.
Faith.
Believe in Jesus.
Amen.
Believe in Jesus today and you will see a transformation in your life.
Amen. Hallelujah.
There is going to be a turnaround in your life.
Amen.
Immediately you welcome him into your life. Praise the Lord.
Amen.
I believe I'm speaking to someone.
Amen.
Hayo malango ambayo yamekuwa yakikutesa na kukusumbua, suluhisho ni Yesu Kristo. Hayo malango ya kale yanasumbua watu sana. Unapata mtu amepita mtihani vizuri kabisa, amepata A form 4, anafaa kwenda university. Akienda huko Anaingia kwa madawa za kulevya. Kwa nini? Guka alikuwa mlevi, babu alikuwa mlevi, and then wewe ukaona tu mtoto ananawiri tu, ako sawa. Shetani akakufunika macho, haukuona na uhakikisha ya kwamba umetoa huyu mtoto kwenye hayo malango.
Oh yes.
Then mtoto wako anakuwa too useless, very useless. Amesoma, hata wale wenye hawakusoma wanakuwa better than him ama her. Kwa nini? Kwa sababu haukubomoa malango.
Ni kweli.
Let us be very cautious. Let our conscience work. Wacha wakati tunakaa hivi usikae tunde. Tuliambiwa hapa kuna habari zilikuwa zinazunguka ya kwamba dunia inaisha siku fulani.
Ndio.
I don't believe ati okay, kuna mtu alitajwa ya kwamba yeye alisema hayo maneno. I don't believe he said such words. Kwa sababu sasa hivi kuna AI kwa kompyuta huko, kuna AI. Watu wanaelewa, vijana wanaelewa, hata sisi tumeelewa sasa AI ni nini. Inaweza kusema umesema kitu fulani na haujasema. So we cannot just rush and say that yeye alisema, si ndio? Lakini tunasema ilisemekana. Kama ndugu wetu Mr. Bon alisema vizuri hapa, ilisemekana.
Semekana.
Kwa hivyo hata yeye hajasema fulani ndio alisema, hayuko sure. We are not sure that he said so.
You are right.
But if your conscience is working, you will know this is a lie from the pit of hell.
Yes. Yes.
Tusikubali uongo wa shetani utufunge macho tukose kuelewa tuko wapi na tunafaa kwenda wapi. Our future is very bright. Hawa wamenifurahisha na nimesema ya kwamba unaona hawa vijana labda hawawezi jua mahala ambapo hilo kanisa lilikuwa because walikuwa wadogo sana, hawezi elewa. But right now we are seeing it. Sisi ambao tulikuwa tunaona matunda ya nguvu za Mungu ambazo zinafanya kazi. Sasa hivi tunaweza kuwa hapa leo.
Oh yes.
Hao watoto wenye mnaona hapo wakirukaruka wakicheza, wakati wenye sasa utakaa mahali hivi kwa kiti, unaona kwa TV unasema aka katoto ndio kana preach kwa Redeemed Gospel.
Hallelujah.
Aish. Ana Pastor Edward. Unaona hiyo kanisa, hata hii kanisa yetu watu wajui mahali tumetoka.
Oh yeah.
Wewe ndio utajua huo wakati. You will now declare the power of God.
Hallelujah. Amen. Yes. Uh-huh.
Do not despise the humble beginning. Oh yeah. Just work. Fanya tu kazi hayo malango. Mwambie Kristo kwenye huduma wetu, Baba ingia.
Yeah.
Kwenye hili kanisa Baba ingia. Wakati anaingia hayo malango yote yanainuka. Yakiinuka tuna enlarge. We get expanded.
Yes.
Malango yetu yanafunguliwa.
Oh. Hallelujah.
Mipaka yetu inafunguliwa.
Kwa jina la Yesu.
Kama vile ambavyo Jabezi alifanya. Milango na mipaka ya Jabezi ilifanya nini? Ilifunguliwa wakati alimuomba Mungu. Biblia imesema our God is all powerful. Hakuna jambo ambalo linaweza mshinda yeye. Katika maisha yako mkaribishe tu, wewe utaona. Before ufanye chochote, mwambie Mungu Kristo, ninakukaribisha. Ninataka kufanya ukulima. Baba, kama kuna malango ambayo kwetu hatuko tunafanya ukulima inafunguliwa, ninaomba Mungu
Yes. Aha. Oh, hallelujah.
hizi pesa ambazo naziweka chini, Baba, ninakukaribisha.
Yes. Kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Hallelujah.
Nataka kuona mabadiliko.
Yes. Aha.
Yeye ukimwita lazima ataitika.
Oh, hallelujah.
Biblia inasema ya kwamba he is not a man to lie, neither is he a son of man to change his mind. When he speaks, he acts. Atakutendea. Unataka kununua gari? Kwenu hakukuwa na mtu hata mmoja amenunua gari. Alafu unasema utasave tu hivyo ununue. It won't be a walk in the park.
Uwezi. Oh.
Unapata mtu anasave anafikisha 50,000, 100,000, kitu inatokea inamezwa yo tena, anaanza zero.
Analala. Inaenda yote.
Anaenda hivyo mpaka anazeeka akisemanga mimi nitanunua gari, mimi nitanunua gari.
Malango. Oh.
Malango, malango.
Hallelujah.
So ukitaka kununua hilo gari, mkaribishe Kristo.
Oh. Asante.
Mwambie kama kuna mtu katika familia yetu alitaka kununua gari na hakuweza, leo Baba kukaribisha.
Oh yes. Yao. Aha. Yes. Aha.
Yes. Mimi ninataka kununua gari. Yes. Kwa sababu ninajua wewe una uwezo wote.
Hallelujah.
You are all powerful.
Yes.
Utanisaidia na nitanunua. Kama hakuna mtu kwenu ameenda university. Na wewe unataka kwenda, ungapi unataka kwenda university? Hapa mmemaliza nyote shule. Ungapi unataka kwenda university?
Ehe.
Okay, bwana, mimi napenda hiyo. Wale ambao mnataka kwenda university, angalia kwenu. Hebu rudi tena, hebu rudi tena. Kuna watu wanataka wewe, kuna mtu kwenu ameenda university? Hakuna kwenu kunayo?
Ehe.
Nimemuuliza kwa sababu I am part of that family.
Oh yes.
Hakuna mtu ameenda university kweli. I have been fighting for it. Nimekuwa nikifight sana niingie huko. Lakini it has not been a walking there. Lakini naingia.
Hallelujah.
Yes.
Amen.
Fanyia kazi hayo malango. If you want to do anything, usifanye tu kwa sababu unaona unaweza. Unataka kununua pikipiki, ah, wacha mimi nimepata pesa, wacha ninunue. Najua kuna wakati nilinunua pikipiki baada ya miezi 2 ikaenda. Na karibu niuawe. Kwa sababu hakuna mtu kwetu alikuwa amewahi endesha injini. Ukweli ama uongo? Ah, iko. Wewe ulikuwa umeendesha injini, hata wewe ulikuwa umeendesha.
Haikuwa yangu, ilikuwa ya Nora.
Oh, ilikuwa ya Nora. Yes. Lakini ilienda after 2 months kwa sababu kuna malango ambayo hatuko tumefanyia kazi. Brothers and sisters, we can be what we want to be if we work on the gates surrounding us. Kama unataka kupona, kama unataka kuinuliwa, kama unataka watoto wako wabadilishwe, unataka mume wako abadilishwe, work on the gates that surrounding you. Na hayo utayapata kwenye jamii yenu. Na kuna njia nyingi sana za kuwork on that. Just calling on the name of Jesus. Hiyo ndio namba ya kwanza. Usiseme utamkaribisha, ufikirie utamkaribisha tu hivyo. Yeye hana masharti mengi. Just believing and trusting that God raised him from the dead and that he is the Son of God. Unamwambia Baba, ninakukaribisha kwenye maisha unitawale,
yangu, unitawale.
Nakwambia he will never put you to shame. Hatawahi kuaibisha. Any moment unajua wakati mwingi sisi Wakristo tunafanya tu mambo and then baadaye tunataka tukishamaliza tumeshafanikiwa ndio tukuje tutoe ushuhuda hapa mbele, ndio tukuje tutoe ushuhuda. Lakini ni vizuri, but hiyo itakuwa ni kama nguvu zako, utakuwa unajipiga kifua sana ukisema ni mimi mwenyewe nilifanya. Lakini before ufanye hiyo, ukimkaribisha Kristo kwenye maisha yako, hawezi akakuachilia, lazima atakusaidia. Tusimame katika jina la Yesu. Mimi nataka tu umwambie Bwana neno moja, ya kwamba karibu kwenye maisha yangu. Mwambie tu kwenye mipango yako, huu mpango ambao uko nao ambao umekuwa stagnant for a very long time, mwambie Bwana karibu, akusaidie ili uweze kuovercome katika jina la Yesu. Kwa maneno yako mwenyewe mwambie Bwana karibu, mwambie aweze kukusaidia kuinua malango ambayo yamekuwa yakikutesa. Hebu kumbuka tu hayo malango ambayo yanatesa familia yako, hayo malango ambayo yanatesa mume wako.
Baba, tunajua kwamba Yesu inawezekana walituanzisha kwamba katika safari, lakini Baba, tunaomba Yesu mfalme wa amani, ushike roho Baba, tuelekeze kwa sababu wewe ni Mungu wa uzima. Inawezekana kuna mambo ambayo Bwana jamii ilifanya na imetuzuia Bwana tusonge mbele. Kila tunapotaka kupenya Bwana inatuzuia. Nakataa haya malango ya nyumbani na yavunja na kuyatoa na kualika katika maisha, ili kwamba Bwana ukainue malango, ili kwamba Bwana ukayegeza tuweze kutoka nje ya yale ambayo tumelelewa nayo. In the mighty name of Jesus Christ. Jehova unayeweza, wewe ni mwema, wewe ni Mungu wa ushindi. Baba, pokea sifa.
Kwenye ujinga university uende. Wakati utamwalika Yesu atafungua yale malango. Wakati unamwalika Yesu anaondoa. Inawezekana kuna magonjwa ya kijamii, inawezekana kuna mambo ambayo yametuzunguka sisi, yametuzuia sana kufika katika hatima. Kumbe ni jamii ilikataa kwenda. Wazee waliotutangulia waliweka mikataba, wakasema hii jamii hapa ni mwisho, wakazunguka na wakaweka ua. Watu wa kwenye wakafanya tambiko, wakasema hauwezi ukasonga mbele. Leo Bwana analeta jibu kwa hiyo jamii. Leo Bwana analeta jibu kwa hiyo maisha. Leo Bwana analeta jibu kwa huyo mtu ambaye anasema, Bwana, ninahitaji unisaidie. Bwana, ninakutegemea wewe. Karibu ndani ya moyo. Kumbe jibu ni mkaribishe Bwana, kumbe jibu ni mwite Yesu. Hiyo mambo ambayo yamejaa ndani ya familia, haya magonjwa ambayo yamekosa tiba, Bwana anaweza kuyaondoa. Wakati ambapo utamruhusu aingie, haijalishi ni malango ya kale aina gani. Kuna malango ya kale ambayo yamekutesa, kuna malango ya kale ambayo yamekuumiza, kuna malango ya kale ambayo hata huyajui. Wengine walizaliwa ndani hawaelewi, lakini yale ya anga, wakati ambapo shetani anakuja, wakati ambapo labda unaomba, shetani anakumbusha Mungu, anamwambia angalia, haya ndio malango yametoka ndani, angalia, hii ndio jamii ambayo imetoka ndani. Watu wao hawakuolewa wakakaa kwa ndoa, waliolewa mke wa kwanza, wakaolewa wa pili, hata yeye ni mtoto wa tatu kwa mke wa nne. Angalia, hii ndio madhabahu ya kwao, angalia, hii ndio laana ambayo tuliweka hapa. Atatokaje akiwa na mmoja? Atatokaje aende katika njia ya kufanikiwa? Atatokaje aende na abarikiwe? Anaangalia, anasema hapana, malango ya kale hayatamuruhusu, malango ya kale hayatampatia nafasi. Bwana heri wale ambao watasema, Baba, malango hii tumekaa ndani muda, malango hii tumekaa ndani kwa kipindi, leo tunakukaribisha. Bwana heri watakaomlilia Baba, Bwana heri watakaomwita Mungu, Bwana heri watakaomwita Yesu. Yeye atatoa hiyo malango, yeye atatoa hiyo aibu, yeye atatoa hiyo laana, yeye atatoa hiyo ujinga ambayo imewekwa ndani ya watoto wake. Naamini Yesu weza mambo yote, amenishinda mimi naweza. Jina la Baba tunalipatia sifa mchana wa leo, kwa sababu tunaamini ya kwamba yaliyoshinda mababu, wewe Yesu unaweza. Yaliyoshinda mama, wewe Mungu unaweza. Yaliyoshinda waliotutangulia kwa jamii ambayo tumezaliwa ndani, wewe tuambie, wewe unaweza. Tunainua mikono zetu kwako wewe uliye hai, wewe ambaye umeshikilia mbingu na nchi. Tunaomba kwamba Bwana utukaribie. Umetuambia ukikuja malango inakuogopa, ukiingia kwa maisha malango inatetemeka, ukiingia kwa nyumba ya mtu malango inabomoka, ingia kwa hii jamii malango ya kale yayeyuke, ingia kwa hii nyumba malango ya kale yavunjike, ingia kwa hii moyo malango ya kale yakwishe. Nataka uingie kwa hili kanisa malango ya kwanza yavunjike, ingia kwa hii nafsi malango ya kwao yavunjike. Bwana vunja, tunaomba uvunje malango ya zamani, vunja hayo malango ya kitambo, hii jamii ipone. Kumbe tuko kwa wokovu ya malango ya kale. Tunaomba, tunaimba, tunaabudu. Mara wakati ambapo tunapenya katika ulimwengu, Bwana, malango yanazungumza, yanauliza wewe ni nani? Unataka kuenda kwa nini na baba hakuenda? Unataka kwenda kwa nini na wazee wa kale hawakuenda? Unataka kwenda kwa nini na hata huduma hii haikwenda? Oh, Baba karibu kwa hii huduma. Baba karibu kwa hii uimbaji. Baba karibu kwa hii uombezi. Baba karibu kwa hii huduma. Karibu kwa hii uinjilisti. Ukiingia malango yatavunjika, ukiingia malango yatainuka. Yaliyotufunga kwa muda leo tunatangaza yainuke tupite. Natoa mtu kwa hiyo malango ya kitambo, natoa mtu kwa malango ya zamani, natoa mtu kwa hiyo malango kwa jina la Yesu. Nataka nibariki kila mmoja ambaye yuko katika hii ibada. Haijalishi malango yako wewe nasema nini, haijalishi baba alisema nini, haijalishi watu wa kwanza walisema nini. Wengine tumesikilizia ambayo.
Mhubiri amehubiri, tumeandikwa kazi, wengine tumefutwa bila sababu, tumeingia kwa ibada lakini wengine hatujabarikiwa. Bwana, tumeexperience mambo haya, tunaomba malango haya tuondokee, tunaomba malango haya tuondokee. Karibu ndani ya mioyo yetu, ili laana hii ikatike, ili malango ya kwanza yatuondokee kwa jina la Yesu. Uhimidiwe tunapoimaliza ibada hii. Roho Bwana tawala, miliki, kwa sababu wewe ni Baba. Tunakukaribisha ndani ya mioyo, tunakukaribisha ndani ya maisha, tunakukaribisha ndani ya huduma, tunakukaribisha ndani ya jamii zetu, tunakukaribisha ndani ya nyumba. Baba, karibu. Ukiingia malango yatafunguka, ukiingia laana zitakimbia, ukiingia magonjwa yatatoweka, ukiingia ufanisi tunaupata, ukiingia biashara itapona. Kumbe ukiingia Bwana utaendesha, kumbe ukiingia Yesu tutamiliki. Tunakukaribisha ndani ya mioyo. Karibu Baba, ujitetee kwa sababu wewe ni Mungu. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, moyo wangu inaomba na kushukuru. Piga makofi mazuri, piga makofi zaidi ya hapo, piga makofi zaidi ya hapo. Ah, shangilia Yesu, shangilia zaidi ya hapo. Yesu ni muweza wa mambo yote. Amen. Hatutaketi kwa sababu tumemaliza ibada. Niko na
Maombi kwa ajili nisipoweka Mungu mbele nitakuwa nafanya kazi ya bure, lakini napomweka Mungu akuwe mwelekezi wangu, kila kitu nitashinda kwa uwezo wa Mungu.
Amen. So tunapoenda kusema neema, tutamuombea kwa safari hiyo. Alikuwa anaondoka na sister yake. Karo hapo hapa. Umenyamaza, hujaongea kwa muda. Tunawaombea faraja kwa hayo matanga yamewapata ghafla. Ni juzi kabla ya jana walipoteza anko ambaye nilikuwa kwa kipindi. Kwa hivyo tutawaombea hiyo malango yawaachilie, kwa sababu nimekuwa nikikaa chini nikafikiria wakati hiyo kitu nilipata tu immediately kwa miaka kama 3 tokea mwezi wa 8 mpaka 11 kila mwaka wamekuwa wakizika. Kwa hivyo tumeenda na my brother last time, tumeenda na watu kadhaa nafikiria hapa. Najua kwamba Mungu atawafariji wakati anatembea barabara na mambo mazito na mambo ni mengi ambayo yanatukia. Kwa hivyo tuwaombee faraja kwa hayo ili kwamba Mungu awasaidie. Mungu wetu, katika jina la Yesu tunasema asante kwa sababu ya mchana wa leo. Asante kwa sababu ya familia yetu ambayo wamepoteza mpendo wao. Wewe ambao unajua kufariji, wewe ambao unajua kuinua, kwamba Bwana uwafariji. Naamini wakati ambapo matanga yanatokea kwa boma yana gharama kubwa, wengi wanakosana, wengi wanakuwa na uzito, uadui unaanzia pale kwa sababu ya gharama ya maisha. Lakini kwa sababu wewe ni Mungu wa kusawazisha, tunaomba ya kwamba Yesu ingilie kati. Katika hili halitaleta ugomvi, katika hili halitaleta vita. Wewe utaingilia kati, utawasaidia, utawafariji mpaka mwisho wa safari ya kumsindikiza yeye aliyelala. Jina lako lipewe sifa na heshima, kwa sababu mwisho wa siku tutakuona wewe Baba. Zaidi ya yote, tunataka tunyamazishe aina yote ya vifo ambayo zinainuka katika hiyo jamii. Baba, simamisha kila mauti. Tunaomba ya kwamba Yesu utawatetea watakapoondoka hapa kesho kwa ajili ya hiyo safari.
Yes, Lord.
Tunawaombea nguvu na ushindi, tunawaombea neema, tembea pamoja na wao.
Yes. Yes. Yes.
Shughuli zote za hiyo matanga tunaziombea.
Yes. In the name of Jesus.
Wale ambao wanatoka hapa kuelekea Solai, tunataka tuwaombee pia amani katika hiyo njia.
Yes. Yes. Yes.
Takapotoka hapa pamoja na wenzangu kuelekea kwa huduma, tuongoze.
Yes. Yes.
Wanaoenda Nakuru tunawaombea, wale ambao wanaenda Mogotio tunawaombea, wanaosalia Lomolo tunawaombea, wanaoenda Alfega tunawaombea.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Kibali chako katika maisha yao iwafunike kwa kuwa ni Baba.
Yes. Ndio Yesu.
Tunapoondoka hapa tunajiwacha katika mikono yako yenye neema. Wewe ambao huwezi ukatuachilia, tunaomba kwamba utusaidie, tuvike nguvu kwa kuwa ni Baba.
Yes. Yes. Yes.
Kwa Yesu tunaomba na kushukuru.
Yes. Amina.
The grace
Of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.